255. Dream Media on the block. Come get it live. Yeah. Watch me move. 255. Dream Media on the block. Stay locked in. We don't stop.
Okay, sawa. Mjengoni tena ndani ya Dream Media 255. Leo niko na producer Energy ambaye tuko naye na tutapiga naye story mob sana kuhusiana na kazi hii ya producer. By the way, imekuwa ni moja ya kazi ambayo ina changamoto nyingi sana. Imekuwa ni moja ya kazi ambayo maproducer wanapitia changamoto kweli kweli kwenye kugundua vipaji na kuweza kugundua kwamba huyu mtu anajua kuimba na huyu mtu hajui kuimba, na ni vigezo gani ambavyo huwa wanaviangalia kuweza kufahamu kama huyu ni msanii na atakuja kufanya vizuri ama huyu hata tukimkazania licha anafanya jitihada bado hawezi kuwa msanii ambaye anaweza akawa nyota kwa baadaye. Sasa tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kazi hii ya producer and then stay watch, endelea kututazama. Hii ni Dream Media 255, mimi naitwa Sunny TZ, sauti ya maelekezo, namba ni 2. Za mambo yako vipi?
Mambo fresh kabisa, unyama kabisa. Jana blaze.
Hivi producer Energy ni mtu kutokea wapi?
Ndio.
Ni mzaliwa wa A-Town au amezaliwa nje ya mkoa wa Arusha?
Producer Energy ni producer ambaye amezaliwa nje ya Arusha, sasa kwenye mkoa wa Tanga.
Kwa hiyo ni
Nadhani nikisema Tanga kila mtu anapafahamu.
mzaliwa wa Tanga.
Yeah.
Na kazi ya producer umeianza kwa muda gani na umeianzia wapi?
Kazi ya producer tuseme nimeanzia huko Tanga, lakini nikaenda Dar es Salaam, ya safari yangu ya muziki ikaanzia hapo. Yeah.
Kwa Dar es Salaam pale una muda gani kuanzia umeingia Dar es Salaam kuanza kazi ya producer? Kazi ambayo umeianzia Tanga ukaamua kuingia Dar es Salaam, una muda gani ndani ya Dar es Salaam kuanzia umeanza producer?
Ni muda, nikizungumzia muda ni muda kweli yani. Tuseme na miaka kama 17 hivi. Yeah.
Ni kazi ambayo umeisomea au kutokana na utundu wa mtaani na maisha namna yalivyokuwa yanaenda ilikulazimu wewe kuweza kujifunza mtaani ama ni kitu ambacho umekisomea?
Kwa kusoma sijasomea. Najua ni kipaji tu ambacho Mungu ameamua kunibless. Yeah.
Sasa mara baada ya kutoka Tanga nyumbani ukaenda Dar es Salaam, this time around umechagua Arusha.
Yeah.
Kwa nini Arusha, ama Arusha kuna kipi ambacho umekiona cha ziada kwenye game ya production?
Cha kwanza mimi pia Arusha ni nyumbani pia. Huku pia kuna familia na nilikuwa nakujaga sana Arusha na nishafanya game Arusha na maproducer mbalimbali wakiwemo kina GCM Record, Trigger Latino, wengi kina Selector, wengi nimeshafanya nao kazi so nakujaga.
Okay. Yes, of course, moja kati ya kitu ambacho mimi nakiamini ni kwamba wewe unaisikiliza sana game ya Arusha.
Ndio.
Sasa kwenye hii game ya Arusha ambayo inaendelea kukua, ni kitu gani ambacho kina miss ama ni kitu gani ambacho nadhani hichi kwa wasanii wa Arusha wakikibadilisha game ya Arusha inaweza ikaleta ushindani zaidi ya vile ambavyo tunaona kwa hivi sasa?
Mimi naona ni ushirikiano tu, watu waache kufanya kazi ma group group, yani sio unajua kuna kama magenge yani. Yeah. Wakifanya kazi kwa pamoja muziki unaenda mbali sana.
Kwa sababu kuna ile namna kama gang fulani na gang fulani kama hawaelewani, kwa hiyo inakuwa ni ngumu au kukaa kuweza kutengeneza ngoma.
Ndio. Kwa magenge yani ni ngumu sana.
Okay, sawa. Sasa kama wewe producer ambaye una zaidi ya miaka 10 kwenye game ya production, huwa unaangalia vitu gani ili kujua kwamba huyu mwana ana kipaji ama kuangalia kwamba huyu mwana licha ana effort lakini bado kwenye kipaji ni kama atupishe kwanza?
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo wewe unaangalia?
Unajua kipaji hakijivunge. Ya mtu akija studio kwako ama umekutana naye mtaani akikwambia mimi nafanya production. Kuna watu sawa ukutana nao unasema huyu mwana anafanya. Lakini kuna watu kabisa una ya hapa nitapoteza muda hapa. Ya, mtu anakuwa ana hope na kile kitu lakini kukifanya sasa ni kukifanya kiwe kitu. Yani inakuwa ni mtihani, ila ni kipaji.
Yeah.
Mimi najua muziki ni kipaji, chochote unachokifanya yani Mungu ameshakubless yani.
Yes, kwa sisi wa Arusha kwa sasa hivi tunaona kama game ya Arusha inaendelea kukua.
Yeah. Yeah.
Kwa wewe kama producer ambaye una experience ya kufanya ukiwa Tanga pamoja na Dar es Salaam ambapo ni sehemu ambayo inaaminika kwa vipaji vingi kweli kweli, ambayo kwa hivi sasa ndo kama moja ya mkoa ambao unashindanishwa na Arusha kwa sababu game ya Arusha imeanza kukua. Nadhani kwenye game ya Arusha ni vitu gani ambavyo Vinamisi, lakini pia game yenyewe ya Arusha unaionaje kwa sasa hivi?
Game ya Arusha sasa hivi imechangamka. Na mimi niko Dar es Salaam naona. Niko Dar es Salaam lakini naona game ya Arusha inavyoenda. Cha kwanza Arusha ili wafanye kuenda mbele zaidi inabidi wabadilishe mziki ambao sio kubadilisha, waongeze maudambo udambo kwenye mziki ambao wanaofanya. Wasifanye mziki kwa ajili ya Arusha, wafanye mziki kwa ajili ya dunia.
Udambu udambo.
Ya udambo udambo,
Kitu gani ambacho kinaongezeka? Yaani kwenye udambu udambo.
kuna magengetoni sana. Kuna wengine labda mimi niseme kama watu wa Dar es Salaam labda wafagilii magengetoni sana, malegetoni, kuna wengine hip hop sana, wengine sio hip hop sana.
Hivi unajua Moja kati ya kitu ambacho mi binafsi nakienjoy kwenye game ya Arusha, game ya Arusha kwanza naifananisha na game ya New York kwa sababu kuna ile tamba pande zako pande zetu utambi. Yaani kuna game fulani ambalo unaweza ukalikuta liko la City kama Blue Gang ambalo wao hata Udani Gang wakienda kule, Udani Gang hawezi wakasikilizwa kama Blue Gang ambao wako kule Ola City, lakini pia atakavyoenda pale Mataitas na wao wana eneo lao la kutamba, Udani Gang wana eneo lao la kutamba kutokana na mazingira ambayo tayari wamejiwekea.
Yeah. Yeah.
Hicho ni moja ya kitu ambacho mimi nakienjoy sana kwenye game ya Arusha. Lakini hivi speaking of your experience ya production, wewe kwenye kazi zako ambazo wewe unazifanya, ashai kuja mshikaji ambaye hana kitu mfukoni na ukafanya naye kazi? Kwa sababu kuna kitu ambacho kimekujia, wasanii wengi huwa wanalalamika kwamba unakuta na ngoma naenda kwa producer, lakini producer anashindwa kunielewa, ananifukuza. Sasa wewe ushawahi kufanya kazi na washikaji ambao wanakuja hawana kitu mfukoni, lakini ukashika mkono?
Yeah, nishafanya nao wengi sana.
Wakina nani?
Wengi sana, siwezi kuwataja kwa sababu wengine hapo nilikuwa hawapendi. No, yeah.
Yes, kwenye game hii ya production ni goma gani ambalo umewahi kulifanya wewe na likaenda kweli kweli, ambao ukasema hii ngoma yes imefanya?
Ila wapo. Yeah. Ngoma ambazo nimefanya zipo nyingi tu ambazo zimeenda mjini, wasanii wadogo, wasanii wakubwa.
Tajie mbili sasa, msanii mmoja mdogo na mwingine mkubwa, kutoka sehemu yoyote ambayo ushawahi kufanya ngoma yake.
Msanii mdogo anaitwa Ivan Melody.
Ivan Melody kutokea?
Yeah. Yeye yuko hapa hapa Arusha.
Okay.
Ameenda. Nimefanya ngoma ya Benson.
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 Benson. Okay.
Hauzimi yule aliimba moto Hauzimi nimefanya. Yeah.
Sasa kina Bando MC umefanya ngoma zao pia.
Kina Bando MC. Yeah.
Ngoma gani ya Bando umefanya?
Ngoma Bando nimeifanya, nyingine zipo zinakuja.
Bado hazijatoka. Okay, sawa. Sasa kwenye production kuna ile namna ambavyo kuna beef za production. Maproducer huwa wana beef zao. Ukiachana na ile fulani anasema mimi ni mkali kuliko fulani, ile inatengeneza beef of course kwa maproducer.
Yeah.
Ile ya fulani anasema mimi bana producer fulani hawezi akanikutia. Sasa ukiachana na hiyo ya nani mkali, nani kafanya ngoma kali, nani kafanya hits nyingi, nini kingine ambacho huwa kinaleta beef kwa maproducer?
Mimi naona ni kazi kali tu. Ni kazi kali, watu wafanye kazi ziende, waache lomon sana.
Sasa kuna ile unasikia producer fulani kaniibia touch zangu hizi. Kuna touch ambazo niliziweka afu producer kaziiba. Hiyo imekaje?
Unajua hamna touch ya mtu. Hivyo watu waelewi. Hamna touch ya mtu. Muziki anaweza kufanya kila mtu. Sisi wenyewe hamna touch zetu tunazigusa. Vitu ni vile vile, ukisikia leo umekisikia kule mara huku. Ni vile vile tu kwa sababu nifanya kitu kizuri, kazi nzuri tu.
Sasa kuna ile unafanya beat yako fulani, alafu baadaye unaweka na jingo vizuri, unamkabidhi msanii kwamba aifanye beat.
Ndio tunaongea. Yeah. Yeah.
Alafu unakuta msanii kaenda kwa producer mwingine kafanya naye ngoma, alafu ile jingo ambayo ulikuwa umeiweka ya jina lako inatolewa inawekwa jingo ya yule producer mwingine. Ushawahi kutokea scenario kama hiyo kwenye kazi zako za production?
Zimetokea ila sisi wengine tunachukulia tu mambo imepita.
Hicho kitu hakiwezi kaleta beef kwa maproducer.
Ya, wengine wanachukia, wengine wanachukia. Kwa sisi ambao tunajua, mimi siwezi kuchukia kisa kitu hicho.
Huwezi kuchukia kabisa.
Siwezi kuchukia. Siwezi kuchukia bro.
Kwa sababu ni kazi yako ile, na ukiangalia goma linatoka limeenda. Sasa kusema huwezi kuchukia wakati unajua kabisa hii ni mikono yangu, mimi ningefanya ili goma lingeenda zaidi.
Na ndio maana nikasema kazi kali zinajieleza tu. Sasa yeye kafanya hivyo, labda mkutana mtu kafanya hivyo, ipo boom jingine ambayo itatokea tu. Kwa hiyo kupeleka.
Kuna ile namna ambayo maproducer huwa haipati heshima ambayo wanastahili. Vipi hiyo unaizungumziaje kwenye game ya Arusha, lakini pia game ya sehemu zote ambazo umewahi kufanya kazi za production? Maproducer wamekuwa ni watu ambao kama heshima ambayo wanastahili huwa hawaipewi, na badala yake tunakuwa tunamzungumzia zaidi msanii, hata kama msanii kabebwa na beat, kwa sababu kuna time ambayo producer akafanya dude kali, lakini msanii kaja kuzingua, lakini ile beat ambayo producer alifanya inakuja inambeba msanii.
Kitu unachotakiwa kujua kwanza wasanii na wasikilizaji, msanii bila producer hawezi kwenda hata siku moja. Huwezi ukaimba tu hivi, sawa, utaimba live watu watakuelewa, lakini ili kutaka kwenda mjini lazima ufanywe mziki mkali ili uende. Kwa hiyo producer naye anatakiwa apewe nafasi yake. Producer anatakiwa apate nafasi yake. Yeah, producer ni ndo ngoma, yani tuseme ndo ngoma.
Ndo ngoma.
Ndo ngoma. Huwezi kufanya kitu bila producer. Msanii huwezi kuimba bila producer.
Sawa. Msanii huwezi kuimba bila producer, lakini pia producer ndo ngoma.
Ndo ngoma.
Lakini sasa kumekuwa kuna ile scenario ya kwamba fulani kanata kwenye beat hii, alafu baadaye unakuja kusikia mbona kama hii beat kanikopi mimi. Kwa nini hiyo kazi ya kulalamikia kwamba msanii fulani kakopi beat yangu, kwa nini isiwe ni producer aseme kwamba fulani kakopi beat yangu, alafu msanii anakuja kusema amesample kwenye beat ya ngoma yangu? Yaani kwenye beat na msanii, msanii ndo anamiliki ile beat ama ni producer?
Producer ndo
255. Dream Media on the block. Come get it live. Yeah. Watch me move. 255. Dream Media on the block. Stay locked in. We don't stop.